Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Afrika, Africa Continental Free Trade Area Secretariat imeandaa mkutano wa wanawake na vijana katika biashara chini ya mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika utakaofanyika kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 14 Septemba 2022 katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mkutano huu unatarajiwa kufunguliwa rasmi kesho tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2022 na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mhamasishaji wa wanawake na vijana katika biashara barani Afrika kupitia mkataba wa Eneo Huru la Biashara Afrika. Mkutano huu unalenga kuwakutanisha pamoja wanawake na vijana wanaojishughulisha katika biashara, ambapo watajadiliana, watabadilishana uzoefu na njia za kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo katika kufanya biashara ndani ya bara letu la Afrika. Hii ni hatua ya kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki kikamilifu katika biashara na katika mchakato wa kuanzisha itifaki ya wanawake na vijana katika biashara inayoandaliwa na Secretariat ya Eneo Huru la Biashara Afrika kwa kushirikiana na nchi wanachama wa AfCFTA.
It is remarkable in the sense that this is the first of its kind. An event of this nature has not happened before on the African continent. And so through the leadership and the vision of Her Excellency the President, we are convening not only to talk about how do we assert young entrepreneurs, women, small, medium enterprises that are led by women, not only to talk about these issues, but to identify specific solutions that we need to find to make sure that as we trade under the AfCFTA, to make sure that the benefits are inclusive. You will all be aware that small medium enterprises in Africa create over 450 million jobs. Most of those small medium enterprises are led by women. You will also be aware that small medium enterprises contribute over 60% to Africa's combined GDP, being the real drivers of Africa's economy. It is women-led small businesses and young entrepreneurs. When you look at the character of Africa's economy, what is clear to us as the Secretariat is that we cannot talk about trade, doubling intra-Africa trade, creating jobs. We cannot talk about trade without asserting the rights of young entrepreneurs and women-led businesses. That is why it is very important for us to convene this session here in Dar es Salaam.